Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Januari ya 11 mwaka 2024. Kabla tujaanza kutafakari kile ambacho mwandishi amekusudia tujifunze siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliyeko mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu umeruhusu sisi ambao ni wadhambi sana na tusiostahili kuliita jina lako tuamke asubuhi hii. Hii neema uliyotuonesha, tunaomba ukatusaidie tuitumie, ili hata wale ambao hawajafikiwa tuwafikishie neno lako. Zaidi sana Baba yetu wa mbinguni, ukatuponye kuugua kwetu katika magonjwa yetu ya kimwili na kiroho, na ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunapoenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Leo ni Januari 11 mwaka 2023. Somo linasema Kristo neno la uzima. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ile ya kwanza na ile aya ya 14. Neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu anaitwa neno la Mungu. Aliikubali sheria ya Baba yake, alithibitisha kanuni zake katika maisha yake, alidhihirisha roho yake na alionyesha nguvu ya ukarimu wake moyoni. Yohana anasema, naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yote ambayo mwanadamu anahitaji kujua au anachoweza kujua kumhusu Mungu yamefunuliwa katika maisha na tabia ya mwana wake. Akiuchukua ubinadamu juu yake, Kristo alikuja kuwa mmoja na wanadamu na wakati huo huo kumfunua Baba yetu wa mbinguni kwa wanadamu wenye dhambi. Alifananishwa na ndugu zake katika mambo yote, akafanyika mwili kama jinsi tulivyo. Alishikwa na njaa na kiu na kuchoka pia. Alikula chakula alipokuwa na njaa na kuburudishwa na usingizi. Alishiriki mambo mengi ya wanadamu na bado alikuwa mwana wa Mungu asiye na lawama. Mpole, mwenye huruma, mkarimu, mwenye kujali wengine kila mara. Aliwakilisha tabia ya Mungu na alijishughulisha kila mara katika huduma kwa ajili ya Mungu na wanadamu. Wafuasi wa Yesu Kristo sharti wawe wachukuaji wa uzoefu wake, sharti wanyambulishe neno la Mungu, sharti wabadilishwe na kufanana nalo kwa nguvu ya Yesu na kuakisi sifa za uungu. Roho na kazi ya Yesu sharti iwe roho na kazi ya wafuasi wake. Katika usomaji wa Biblia, roho iliyoongolewa inakula mwili na kunywa damu ya mwana wa Mungu, ambayo yeye mwenyewe anaifasiri kama kupokea na kuyaishi maneno yake, ambayo ni roho na uzima. Neno amefanyika mwili na anakaa ndani yetu na ndani ya wale wanaopokea kanuni takatifu za neno la Mungu. Mwokozi wa ulimwengu aliacha mfano safi na mtakatifu kwa ajili ya watu wote. Linatia nuru, linainua na kuleta uzima wa milele kwa wote ambao wanatii matakwa ya Mungu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele.